Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, usiku wa saa 8 akashtuka kama naota ndoto. Kuna watu watatu wamezunguka kitanda, halafu wanamwambia hivi, wewe, huu ukuta una kozi chache na kuzibomoa ni dakika 0. Halafu akaona wanapita kwenye ukuta, akapiga simu, akasema, baba, nimeshtuka, kuna watu wamezunguka kitanda, wakaniambia hivi, huu ukuta una kozi chache, wamefyatuka. Nini maana yake? Nikamwambia mimi sio nabii, lakini napata wazo, huo ukuta wanamaanisha ni mimba hiyo ni changa, kuichomoa ni dakika 0, lakini asemaye ni Bwana kwamba madhabahu ikisha nena, watu wake wakisha nena, lazima yeye alianza kazi, yeye alianza kazi. Maandiko yanasema yeye akianza kazi lazima aikamilishe. Kwa nini? Yeye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Piga Yesu makofi. Lakini nikwambie, asubuhi nikapata message yake, anasema nimeamka ni kama nimewekewa gunia la misumari tumboni. Kwa hivi sasa hivi tunaelekea Shunga, niko na mchungaji wangu, niko na mzee wa kanisa, niko na mume wangu na mama mchunga, tumbo kama nimewekewa gunia la misumari. Wakafika panapo medical, walipopima wakasema, oh dada, pole, tunaona mimba changa miezi 2, lakini katika tumbo la uzazi kuna uvimbe, mzinga wa uvimbe, na sasa hiki mimba kichanga kilishabanwa kabisa. Hii mimba haiwezi kukua, haina eneo la kupumulia, tunapaswa tuiondoe na uvimbe nao tupasue utoke. Akatoka nje akapiga simu, kamwacha mchungaji wake, kamwacha nani, akapiga simu, baba, nimeambiwa kuna uvimbe mkubwa, lakini tena anasema panapo kimimba kuna vitu vimezunguka kama girisi, wanasema hawajawahi kuviona, kile kiuvimbe kilishayeyuka, kimeshayeyuka. Wanasema dada, nini kimekutokea? Sema Yesu Nazareti anaweza mambo yote. Mimba ikiendelea, Roho wa Bwana akaniambia huyo mwanamke ana msiba, ana majeshi yaliyomzunguka, sio ya kawaida, sio ya nchi. Na kupa agizo wanangu, muombee mpaka siku ya kujifungua. Yule mama ndo mara anipenda sana, alinihenyesha, yaani muhenyo wa kuolewa chini, muhenyo wa kutafuta mimba, na imeshapatikana na henya tena. Hebu mgeukie jirani yako, mkazie macho, mwambie wachungaji wako wewe bahari wangu. Sasa utakuta kama mtu kingine, hata kama mchungaji amepewa katuku anakasonsomola, sema barama zefi wachu lima. Punga mkono namna hii. Naona Yesu yuko hapa anawatamani. Yesu anatamani mizigo mlionayo mpe. Sikia tunapomaliza. Alafu mimi nashangaa, nitegemea nihubiri kama dakika 20 nimalize. Unajua ya mambo huwa ni matamu. Yaani kuna usose ndani. Haleluya! Nikapiga, mwisho anapita hapa na kitambi chake kikubwa. Anasema leo sasa hawezi kuongea kitu kabisa. Jamani, Bwana sifiwe. Ya nimekuja kuaga hapa. Unajua nilikujaga hapa nikiwa slimu. Sasa mnaona niko manager. Si upige makofi wewe. Nilikuja hapa niko slim kabisa. Kama mnavyoniona Bwana ametenda. Kwa hiyo by saa 10 napanda ndege. Napanda ndege saa 10.
Wengine wanapandaga ndege, wewe kwenda Kigarama bike kabla bajaji hazijaja. Shukuru Mungu kwa sababu bajaji zimekuja. Sasa Yesu anasema tubebe mizigo, tubebe mizigo ya umasikini, nayo ni mizigo. Kuna mtu hajaelewa. Peleka mzigo wa umasikini wewe. Akapanda ndege huyo Dar es Salaam. Nikasikia simu. Nasema baba, nilikuwa nimesimama. Kuna vitu na vita chupa sijui. Chupa limevunjika. Nimesikia tu paa. Maji yamemwagika. Hakuna uchungu wala nini. Kwa hiyo amekimbiza medical. Amefika yule dada hospitalini. Ndio nikamwelewa Yesu. Wamehangaika naye madaktari. Uchungu hakuna. Yale maji yanamwagika. Wakasema kuna maji yamekuja. Wewe nafikiri nesi. Anasema kuna aina fulani ya maji yakitokea ni indicators that mimba inakuja, mtoto anakuja kukata moto. Halo halo, nikampigia simu. Daktari, halo halo, nimeambiwa kuna maji fulani. Akasema mchungaji, kwa namna ya kisayansi na mimi mwenyewe ni tabibu, huyo mtoto within 15 minutes anaweza kuwa amefariki. Bado dakika 15 anaweza kuwa amefariki. Hapo ni kitabibu, ila kimungu kazi ni kwako. Hey! Na mimi nikasema upele, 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 upele umefika kwa mkunaji. Nikakimbia kwenye madhabahu ya Bwana. Nikaanza kutamba. Nikasema sikubali. Navunja, nakanyaga, nasigina, nasigina, nakanyaga, navunja, navunja, nasigina. Napiga simu. Wanasema pressure imefika 280. Hatuwezi kufanya operation. Uchungu umegoma. Na mimi nikavimba kiume. Nikamwambia Yesu, uliniambia uliponitokea waliopinga utanitumia wanawake, wasiozaa lazima wazae. Bilingana na muujiza. Nataka nimalize Bwana. Haya mambo ni matamu sana. Nikapiga saa 4 usiku mpaka saa 11. Mwanaume nimekaa sakafu imelowana. Nasema haleluya. Nimevimba na nena paruka kama radi. Nageuka sakafu imelowana. Ghafla nikaona mtu amesimama hapo amejishika viunoni na mimi. Nikajiuliza nini maana yake? Hapo nilisikia mtu ananong'oneza, anasema mpigie simu nawe na huyo mwanamke. Sasa nimpigie nimwambieje? Mgonjwa yuko Dar es Salaam, mume mtu yuko huko Makere. Sasa usibishane, Roho Mtakatifu walifundi. Nikakimbilia simu kwenye meza. Rapaseke mama, rama mama, raba baba baba, mama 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 mama, raba baba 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 baba, mama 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 mama. Shangilia Yesu makofi wewe. Nikapiga simu huku niko naenda kwa lugha, rakapa masakapa, akapokea ni vitilotilo. Halo baba, wahunira lulali mkolewa kwa sababu. Piga Yesu makofi wewe. Ningekuwa sio mwanaume ningesema wanaume sio watu. Sasa mimi mwanaume nitakuwa nimejichomekea. Piga Yesu makofi. Aya! Baba unasemaje? Nikamwambia na mimi sina cha kumwambia juu. Nasikia network kwanza. Baba, Bwana sifiwe baba. Najiuliza nimwambieje? Mbona nimekurupuka kama kifarasi? Tayari network imeshika. Nikasema mtumishi wa Mungu, umeshawahi kuona mtu hasa wanaume akichoka wanapenda kujishika viunoni hivi? Akasema ndio baba. Nikamwambia okay, weka loudspeaker, then simu yako weka kama ni panapo nini? Panapo kama ni bega ama popote unapotaka, ile simu iwe loudspeaker. Hapo jikamata Unaona namna hii, hafutulie usikie ninachokwambia, na mimi sijui nitamwambia kitu gani. Piga mwamba wewe, makofi wewe. Aya, ghafla nikasikia cha kumwambia, nikasikia ita uchungu. Hawa watu ni mwili mmoja, ita uchungu uhomeke kwenye viuno vyake mwenyewe. Nikasema, ee Baba, kwa mamlaka ulionipa na beba panapo uchungu, maana ulisema hey, lazima utazaa kwa uchungu. Sasa na beba hazina iliyobaki ya uchungu, namhomekea na mpachika na paa kwenye viuno uchungu na wa. Piga Yesu makofi wewe. Halafu nikapiga magoti nikasujudu, nikamwambia Yesu, nilawaye, sina maombi yazidio haya. Saa 11 nimelowana, ukishika sabuni nipaka hivi nashika, nimelowana. Ndio maana mimi nikikulani unalaniwa haraka. Na ndio nikakwambia mtumishi juzi, inatakiwa watumishi wa Mungu tuna preach speed governor ya upako. Ndio maana mimi kulikwaza utafanya kazi kubwa. Yaani wote ambao wako karibu na mimi wanaelewa. Niliwaambia kanisani hapa, mwalimu wangu mmoja wa theolojia kule chuoni akawaita kwanza, kaniita mwenyewe, akasema mzee Mbazi yule, akasema hivi wewe, mimi nimekaa chuoni, nimeishi miaka yote sijawahi kuona binadamu kama wewe. Nikajiuliza kwa ubaya, kwa ni nini mwalimu? Asema roho yako. Nimekaa na watu wengi, roho yako sijawahi kuona binadamu mwenye roho kama yako. Baadaye akahama, akaita wachungaji, wanafunzi wenzangu, akawauliza hivi, nyie mmeshawahi kuona binadamu kama mchungaji Abel? Sasa ujue hata ukiwa mchungaji wivu na zisiishi. Kuna wengine hawapendi mtu asifiwe. Mkazie macho jirani yako, mwambie hasa wewe. Ewa na Yesu, bwana simalizi. Haleluya! Nikamwambia siombi tena, sina maombi yasiyo haya. Nikaja kulala, nikawikunaniye basi. Nimeondoka, nimefika nakatisha kona ya nyumbani kwangu, hii simu ya yule baba, nakutana na kicheko, anasema baba, huyu Mungu naye ni wa ajabu. Sasa hivi mke wangu amejifungua, no operation, amejifungulia katika mazingira ya kawaida. Leta mizigo yako kwa Yesu, leta mizigo yako kwa Yesu. Yesu anataka mizigo yako. Simama juu kabili mwaka juzi, mambo ya ajabu. Nikwambie jinsi ambavyo Yesu ameshatangaza wito. Anatenda maajabu nami siwezi kueleza.
Kueleza,
Rakapasekina mamusai
siwezi kueleza,
obushanta
siwezi kueleza. Anatenda maajabu, nami siwezi kueleza.
rakaposeki rekapasakaparos.
Anatenda maajabu, anatenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi,
Siwezi kueleza,
siwezi, siwezi kueleza. Anatenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Amen. Basi naomba tushirikiane kuimba wimbo huu. Wale ambao wanataka kumpa Yesu mizigo yao wasaidie, mtanyosha mikono, tawaombea hapo mlipo, then tutatawanyika kwenda nyumbani. Neno moja tu la kwangu lafaa kuondoa mizigo yako yote. Amen. Kimbizeni kitu.
Mwiza yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima. Uwarose Yesu takamuhebe. Uwo mwami wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima. Uwarose Yesu takamuhebe, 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 takamuhebe. Yesu ni mwema. Uwo mwami Yesu ni mwema,
Mwami wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima.
tufanya tufike, Haleluya.
Uwarose Yesu
Ametutunza Baba,
Mwami wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima.
Yesu ni mwema,
Uwarose Yesu takamuhebe.
Baba ni mwema sana, Yesu ni mwema sana, mawazo yake ni mema sana, anatuwazia mema sana. Hapa tulipo ni neema tu, ni neema yake, hatukustahili. Yesu asante. Yesu ni mwema sana. Uwo mwami Yesu ni mwema,
Wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima.
tufanya tufike, Haleluya.
Uwarose Yesu
Ametutunza Baba,
Mwami wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima.
Yesu ni mwema,
Uwarose Yesu takamuhebe.
Mahali madaktari wameshindwa, Yesu amekuwa mwema.
Yeye ni mwema.
Mahali ndugu zetu walichoka wakakata tamaa, Yesu amekuwa mwema. Upendo wa Yesu nifananishe na nini?
Hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna. Yeye ni mwema milele.
Yeye ni mwema milele. Hatukudhani kufika hapa, ila Baba ametuwezesha. Adui walitamka laana, ila Baba ametubariki. Mahali ambapo hapakuwa na njia, Yesu ametokeza kama nuru, ametumulikia nasi tumepita salama, salama, tumepita salama. Bahari ilichafuka, mawimbi yakainuka,
Lakini
bado Bwana amekuwa mwema. Yesu ni mwema,
ametuepusha na mauti, ametuepusha na magonjwa ya kufisha.
Baba ni mwema, Yesu ni mwema.
Yesu ni mwema,
Mwami wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima.
Yesu ni mwema, tufanya tufike, Haleluya.
Uwarose Yesu
Ametutunza Baba,
Mwami wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima.
Yesu ni mwema,
Uwarose Yesu takamuhebe. Mwami wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima. Uwarose Yesu takamuhebe. Mwami wacu ni mwiza, yatuzaniye amahoro, yatushikaniye mu mitima. Uwarose Yesu takamuhebe.
Amesema akitoa mwaliko juu ya wanadamu wote, watu wenye mwili, watu wa kila kabila, watu wa kila taifa. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mlemewao na mizigo. Hapa anasema nitakuwa na uwezo wa kuwapumzisha. Lakini kwenye Yeremia akasema, niite nami nitakuwa tayari kukuitikia. Sasa ukiwa umeinamisha uso wako, natamani kuona nani ambaye angetamani jioni ya leo ili ya kwamba Yesu abebe huo mzigo. Inua mkono wako nikutamkie neno moja, neno tu moja la mtu wa Mungu wa kweli laweza kukufanya utoke kwenye hicho kifungo. Maneno mawili matatu o neno moja laweza kukutoa kwenye vifungo ambavyo umefungwa. Nianze na mtu wa kwanza anayetaka kumpa Yesu maisha, kwamba dhambi ni mzigo, nimelemewa, nimewaza mabaya, nimetamani mpaka kujinyonga, nataka mzigo huu nimpe Yesu aubebe, atakuwa tayari. Nianze na watu hao wanaotaka kumpa Yesu maisha. Kwa shabaha ya mkutano huu ni kuokoa roho na kuponya miili ya watu. Inua mkono wewe ambaye unasema niko tayari mchungaji kumpa Yesu maisha. Inua mkono wako mahali ulipo. Mmoja, inua mkono. Inua mkono. Kama jana uliinua, usiinue leo. Naona mikono mipya, naona dada hapo mwanangu aliyelaza nywele. Na of course nilikuwa naona unanifuatilia. Naona umenielewa sana. Naona mtu wa pili tena. Naona na mtu wa tatu. Nilikuwa wakati nahubiri mwanangu nilikuwa nakufuatilia. Naona uliokuwa ukinifuatilia. Umefanya maamuzi mazuri. Nywele nzuri dada mwanangu, bila Yesu zisingekusaidia. Weupe wa mtu kama hana Yesu hauwezi kumsaidia. Weusi, unene, wembamba wa mtu kama hana Yesu bado haiwezi kumsaidia. Fedha kama mtu anazo ila hana Yesu hawezi kusaidika. Watu wana nyumba nzuri hawana watoto. Watu wana maduka mazuri wana magonjwa ya kisukari, wana mapresha. Mmefanya vizuri, kazi hii si bure. Nitoe nafasi ya mwisho, wewe uliyebaki, ili ukifa usiku wa leo damu yako isije ikadaiwa. Natoa nafasi ya mwisho, kama kuna mtu bado unasikia wazo, inua mkono wako before sijaombea watu hao. Asante. Karibu mchungaji Vema waongoze sala ya toba watumishi wa Mungu hawa. Yesu Kristo anazaa na huko ndio kuzaa kwake. Karibu.
Asante. Nifuateni kwa maneno haya wakati mmeinua mikono yenu vizuri. Sema, e Bwana Yesu, tazama niko mbele zako,
Ongezeni sauti.
nimeinua mikono yangu kwako, ninakuhitaji Yesu jioni ya leo. Nimelisikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako, nami nimelielewa.
Nami nimelielewa.
Sasa nimechukua hatua ya kukugeukia Yesu.
Sasa nimechukua Kia Yesu kwa kinywa changu ninakiri kwamba
Kwa kinywa changu ninakiri kwamba wewe ni Mwokozi, na jioni ya leo nimekubali kuokolewa na wewe.
wewe ni Mwokozi, na jioni ya leo nimekubali kuokolewa na wewe.
Kwa jina la Yesu ninamkataa shetani kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu ninamkataa shetani. Kuanzia sasa.
Ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa jina la Yesu namkataa shetani na kazi zake zote.
Kwa jina la Yesu namkataa shetani na kazi zake zote.
Asante Yesu kwa kunikumbuka jioni ya leo.
Asante Yesu kwa kunikumbuka jioni ya leo.
Ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike sasa katika kitabu cha uzima cha wenye haki.
Ulifute jina katika kitabu cha uliandike sasa katika kitabu cha wenye haki.
Asante Yesu kwa kuwa umenikubali.
Asante Yesu kwa kuwa umenikubali.
Kuanzia leo nitakufuata maisha yangu yote katika jina lako Yesu.
Kuanzia leo maisha yangu yote. Katika jina lako
Najikabidhi mikononi.
Mikononi mwako.
Najikabidhi mikononi mwako.
Ndio Bwana.
Amen.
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 Basi wabariki tu mtu wa Mungu, wabariki.
Asante, tulia hapo hapo tukubariki kwa maombi. Baba Mwokozi mwema, Mungu uliye hai, uketie mbali na giza, kuanzia leo tunawakokota watu hawa
Ndio Bwana. Yes Lord. Ndio Bwana. Yes Lord.
Ndiyo Bwana.
na kuwaleta mbele za kiti chako cha enzi.
Ndiyo Bwana.
Mungu wa mbingu na nchi, na kusiwakumbuke kuanzia sasa, hata kama yupo mgonjwa kati yao, kupitia neno ambalo amelikubali akatakaswa na kusafishwa na magonjwa yote yatoweke kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Rakapasike. Rakapasike. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Kamo.
Tunatangaza kibali juu ya watu hawa kuanzia sasa, wapate kibali mbele za madhabahu yako na mbele za uso wako katika jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Kila hila za adui na kila roho za upinzani juu ya maisha yao zikashindwe na kuanguka chini. Neema yako ikawatamie, uweza wako ukawafunike, na baraka zako zikaachiliwa ndani yao. Tunaweka mikononi mwako Bwana, uwafunike na kuwalinda kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani.
Ndiyo Bwana.
Katika jina la Yesu tunawakabidhi katika mikono yako iliyo salama.
Yes.
Amen.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya watu hao.
Amen. Basi wale ambao wana changamoto hiyo, inua tu mikono. Inua mikono tu hivyo. Alafu wengine tuinue mikono tunataka baraka za Bwana sasa tunaporejea nyumbani. Karibu watumishi wa Mungu, wachungaji na wainjilisti kwa ujumla. Maiki ziko hapa nafikiri, si zingine ziko pale. Alafu wakimaliza kuomba nyie sasa kuna mzee
Takatifu, tembea, ingia kazini, ponya watu wako, ponya watu wako, ponya watu wako, ponya watu wako, ponya watu wako
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, chomoka, tunaachia uhai, roho ya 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 uzima, roho ya uhai. Haya, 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 jina kata, haya, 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 chomoka, moto, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Wewe ni kifafa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, atoweka. Achia mwanao, achie, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kila nguvu za giza, madhabahu za kuzimu, madhabahu za mapepo, majini, makata, mizimu, haya panda utoke, haya chomoka, moto unapita, haya kwa moto, kwa moto, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, roho za giza, roho za giza, mizimu, majini, makata, subiani, rohani, haya, haya, mikuli, roho za kila aina, haya chomoka, chomoka, pepo la kifafa, pepo la kuanguka, haya, haya, chomoka, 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 moto! Yesu, kemea shetani, awachie mwanamke huyu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa jina la Yesu, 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 katika.